Ushabiki. Na kwa bahati mbaya nafikiri wote mnafuatilia bunge, mnaweza mkaona namna gani ule mjadala ulivyoendeshwa mle ndani. Yaani kwa kifupi, sisi kama wabunge tulihama kwenye kazi yetu ya kuchambua hotuba ya rais na kumpa ushauri na kumwongezea maarifa zaidi, na kwa sababu sisi ndo tunaishi na wananchi kule chini, ndo tunajua hitaji lao halisi ni lipi. Lakini watu walihama kwenye nafasi yao, na mle ndani hatukuwa tu wabunge, tulikuwa na serikali pia, tulikuwa na mawaziri wakiongozwa na waziri mkuu. Manake ilikuwa ni nafasi muhimu sana kwetu kuishauri serikali. Ukiangalia pale, rais ametamka mambo ya katiba mpya. Rais ametamka mambo ya vijana. Rais pia ametamka mambo ya kuwaachia huru wafungwa. Iko hivi, kuna watu walikamatwa tarehe 29. Rais alizungumza mambo mazuri sana kwamba kuna watu huwa wanafuata mkumbo. Ninapozungumza na wewe hivi, wabunge wanaingia mle wanasema rais aliagiza watu waachiwe, wameachiwa wote. Mpaka ninapozungumza hivi, Iringa pale Mafinga tuna watoto mpaka wa form 1, form 2 wako magereza, walikamatwa tarehe 29. Hapa Dodoma mjini mpaka ninapozungumza na wewe kuna madiwani tena wagombea wetu wa Chauma wengine na wake zao wako magereza. Tunavyozungumza sasa hivi Bunda pale kuna watu walikuwa wanagombea wako magereza mpaka sasa hivi. Halafu mtu yuko bungeni anachangia, anawaambia rais ameachia watu wote. Iko hivyo, ofisi ya DPP watu hawajui. Ofisi ya DPP ni mamlaka ya rais. Na ndio maana ana uwezo wa kumwelekeza DPP achambue zile kesi ambazo hazina mwelekeo akaziondoa. Haimaanishi kwamba anaingilia muhimili wa mahakama. Muhimili wa mahakama na serikali ni vitu viwili tofauti. Lakini anapomwagiza DPP ambao ni mamlaka yake na ni chombo ndani ya mamlaka ya kiserikali, yuko sahihi. Lakini mpaka leo hii watu hawajatoka. Haya, uje issue ya baraza la vijana. Ametoa mwanga mzuri kabisa kwamba anatamani liwepo jukwaa la vijana kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kata. Tulitarajia sisi kama wabunge tumshauri hili baraza muundo wake uweje ili liweze kuwafikia watu wa kule chini. Lakini historia inaonyesha kulishakuwa na baraza la vijana toka 2017 liliundwa. Bunge hili lilishindwa kuishauri serikali namna gani, namna bora ya kuendesha hilo baraza la vijana ili liwanufaishe vijana, na sheria ikatungwa, haijaitekelezwa. Kwa maana hiyo hata baraza la vijana likaundwa tena kwa bunge hili la kusifu na kuabudu, hatukatai ku appreciate, lakini mtu unasifia hadi dunia inaona hapa huku kusifia huku sasa ni too expensive, yani kumezidi. Mbunge anasimama anasema haijawahi tokea na haitakuja kutokea rais kama huyu. Unamaanisha nini? Kwa hiyo unaliombea taifa letu tupate rais mbovu ili tushindwe kwenda mbele? Badala ya kushukuru Mungu na kumuomba tuletee wengine wazuri zaidi, mtu anasema haitakuja kutokea.
Anatabiri.
Mtu anatabiri, yani maanake anatutabiria mabaya as a nation. Kwa hiyo mambo ni mengi. Haya, rais amekuja na issue ya katiba mpya. Mtu ukiwa madarakani kutamka issue ya katiba mpya sio mchezo. Yaani wewe uko kwenye mamlaka halafu unakuja na wazo la katiba mpya. Ni mtu ambaye pia yeye mwenyewe amejisacrifice. Lakini watawala wengi ukitamka swala la katiba mpya hawawezi kuelewa kwa sababu dola ni tamu. Lakini ametuletea sisi kama wabunge, jamani mwenzenu unawaza kuleta mchakato wa katiba mpya. Kuna mtu ameongelea pale, kuna mtu ameshauri pale kwamba hii katiba mpya tutumie utaratibu gani wa kuipata? Hamna mbunge hata huyu. Lakini pia sisi tunaishi majimboni huko. Mimi nilikuwa mgombea, nimeona shida za wananchi kule chini. Watu wanateseka. Mimi ninapozungumza jimbo la Njombe mjini lile, pale mjini watu wanakinga foleni kununua maji ndoo shilingi 200 pale mjini. Lakini nilichogundua, sometime mnaweza mkawa na rais mzuri, lakini wanaomshauri na kumdirect hawampi uhalisia wa huko chini. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema, uchaguzi umeisha. Uchaguzi umeisha. Lakini huu uchaguzi ulioisha kuna watu bado wana maumivu. Wakati vidonda vinakaribia kupona, kuna watu wanashinda wanaimba ngonjera bungeni. Yaani watu waliumia, wamelia, wanavyokaribia kusahau, wanapitia hotuba ya rais inawapa matumaini, wengine wanaanza kusherekea tena ushindi. Uchaguzi ulikuwa mwezi wa 10 mwaka jana. Tunahitaji kujadili hotuba ya rais, tunaendaje mbele, sio kuanza kusherekea uchaguzi ambao kila mtu anajua kwamba kuna watu wameumia, kuna watu ndugu zao wamekufa. Haya, leo hii bungeni unawaambia watu rais ameachia watu wote, wakati kuna watu familia zao ziko magereza. Unawachonganisha hao watu na rais, umeelewa?
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba michango ya bunge haijajikita kwenye kuponya.
Sasa nikwambie kitu, sio tu michango ya bunge haijajikita, haijagusa lolote kwenye hotuba ya rais. Yaani haijamsaidia rais hata 0%, na wanapokea posho kila siku tunalipwa. Haina maana. Yaani Yaani mimi huwa muda mwingine nawaza nasema baada ya 2030 Mheshimiwa Samia atakapoondoka madarakani asiwe anaangalia TV. Kwa sababu the way wanavyozungumza sasa hivi na watakachozungumza baada ya 2030, kwa sababu hawa wabunge watarudi, au sio? Hawa hawa watasema haijawahi tokea na haitakuja kutokea rais kama wewe, mwingine atakavyokuja. Halafu kitu kingine wanakizungumza mle ndani, kuna vitu wanavitaja kwamba vimefanyika kwenye utawala huu, zamani vilikuwa havipo. Nataka niwakumbushe Watanzania kwamba nchi hii haijawahi tawaliwa na chama kingine. Kwa hiyo mbunge wa CCM unaposimama kusema haijawahi fanyika miaka yote, jambo hili limefanyika miaka hii, maana yake unaiambia serikali yako kwamba serikali yangu imeshindwa kwa miaka 63 ndio imekuja kufanikiwa mwaka huu, kwa sababu hatujawahi tawaliwa na chama kingine. Lakini pia wanasahau kwamba walipa kodi wanaongezeka kila siku. Kwa hiyo mimi ninachoamini, kila rais alifanya kwa nafasi yake, lakini kila rais alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa leo tusiact kama Mheshimiwa Samia sio rais wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, ni kama ametokea sehemu nyingine, hii nchi ilikuwa kwenye utawala mwingine. Yaani wewe ni mbunge wa CCM, umekuwa mbunge wa CCM, nchi imekuwa chini ya CCM, unaanza kuponda utawala uliopita. Wakati ni utawala wa chama chako, ni sera zako, ni ilani zako. Sisi pale Njombe tulikuwa na kwenye ilani tatu mfululizo za serikali. Kuna ishu ya uwanja wa ndege, kuna ishu ya maji, kuna ishu za umeme, kuna ishu za barabara Ludewa na Lupembe. Miaka zaidi ya 20 zinaingizwa kwenye ilani. Havijawahi fanyika hivyo vitu. Kwa hiyo leo sisi kama wabunge wa Njombe lazima tumwambie rais, bwana, hivi vitu vilishakuwepo, tunakushauri mwaka huu vikamilike. So unafika pale unaimba ngonjera ezifu huko kuko salama. Nchi watu wana maisha magumu bado. Ni mimi nimwambie tu Samia, hizi ngonjera za bungeni humo, alafu tukitoka nje wanasema ongeeni nyinyi, ongeeni nyinyi. Sisi si unajua kwenye vikao vyetu vya ndani wamesema tusifiage tu.
Focus.
Yaani unajua unapomtuma mtu kusifia bwana, sometime angalia na akili yake. Kwa sababu unaweza ukamtuma akakusifia alafu ndo akaharibu zaidi. Ndio ninachokiona. Kule sio kusifia. Sasa Watanzania watajua kama tulikuwa tunachangia hotuba ya rais kama wawakilishi wa wabunge au tulikuwa tunaimba nyimbo za kuabudu, kusifu na kuabudu. Wananchi wataona, je, ile ndo michango au ile ndo tamanio la rais? Kwa sababu mimi naamini rais alileta ule mwongozo, tumsaidie anawezaje kufikia malengo kupitia ule mwongozo. Sisi Njombe tuna madini, tuna madini Makete, tuna madini Ludewa. Tulitarajia Samia tumwambie kwamba unapopambana kuleta maendeleo kwenye nchi hii, na amezungumza kwenye hotuba yake kwamba anataka pia kupambana na umaskini wa mtu mmoja mmoja. Basi tumwambie Samia pia tuna madini ambayo anaweza yakapunguza umaskini wa watu kwenye nchi hii. Yapo mahali fulani. Samia hawezi kuishi kila mahali, hajui changamoto za huko tunakoishi. Sisi wabunge ndio tunaoishi na wananchi. Tumwambie huku kuna hili, huku kuna hili, huku kuna hili. Sasa hivi akisimama waziri anazungumzia kazi iliyofanyika na akisimama na mbunge hakuna utofauti, kwa sababu mbunge anatakiwa itaarifu serikali, ambaye anatakiwa mwambie waziri tuna changamoto 1 2 3. Waziri asimame aseme mipango ya serikali. Lakini waziri anapozungumzia serikali imefanya nini na mbunge naye anasimama kuzungumzia serikali, tumeshajua serikali si ipo mpaka vijijini. Tuna watendaji wa vijiji, tuna watendaji wa kata, tuna wakurugenzi, tuna waandishi wa habari wa halmashauri, tuna wenezi wa CCM wa kata, wa mji, wa mikoa, wapo. Ndio kazi zao. Sisi kama wabunge kazi yetu ni kusema changamoto za kwamba ndio mmetekeleza hili, lakini kuna hili. Sasa hii serikali itajuaje? Itajuaje kwamba wewe kwenye jimbo lako kuna watu hawana maji mpaka leo wanachota mtoni? Kwa hiyo mimi binafsi nitamani sana nipate fursa ya kuizungumzia Njombe yangu, lakini kwa sababu hujuma kwenye nchi hii hazitakuja kuisha, nilikosa nafasi hiyo.
Sawa.
Lakini haijanikatisha tamaa, nitaendelea kuwapambania watu wa Njombe.
Sawa, tuliona pia umeuliza swali kwa waziri wa vijana Mheshimiwa Joel Nanauka na zaidi kwenye jukwaa la vijana. Sasa jukwaa akasema kwamba jukwaa hili litakwenda kuanzishwa. Unadhani jukwaa hili likianzishwa litakwenda kutatua moja kwa moja changamoto za vijana?
Nisikilize kakaangu, iko hivi. Aliyetoa maono ana nia njema kabisa. Maono hayo ya kuanzisha jukwaa la vijana na kuleta wizara special kwa ajili ya vijana ni maono ya rais. Sasa ameleta kwetu sasa kama wabunge. Jukwaa lile kama litatengenezewa mkakati thabiti, huenda ndo likawa suluhisho la changamoto ya vijana. Kwa sababu iko hivi, vijana wako wengi mtaani, hajui aende wapi. Yaani hajui akamwambie nani shida yake. Lakini tukiliundia uongozi kuanzia ngazi ya taifa mpaka kwenye kata kama ambavyo rais anatamani, vijana watajua Changamoto zao wanapeleka wapi? Waziri kama waziri wa vijana haishi huku chini kabisa huku. Lazima tuwe na viongozi kuanzia taifa mpaka chini ili zile kero za vijana zimfikie waziri mwenye dhamana. Lakini pia majukwaa kama haya ili yaweze kuoperate tusiyapeleke kichama. Unajua muda mwingine pia hata serikali inakosa kupata taarifa sahihi za huku chini. Ndio maana hadi ilifika tarehe 29 watu wameingia mpaka barabarani, serikali haina taarifa. Kwa sababu wanapotafuta taarifa, wanapotafuta changamoto za wananchi, wanawauliza wana CCM wenzao au vijana wa UVCCM. Ni ngumu sana kupata real situation ya vijana wanawaza nini, kwa sababu napita kwenye mlengo huo huo. Nimeona kuna majukwaa yanaendelea yanaendeshwa na vijana wa UVCCM. Tuache hizo, tuache mambo ya itikadi. Nchi hii siku tukiachana na mambo ya itikadi tutafanikiwa sana. Lakini tukiishi kwenye uhalisia, tukipunguza unafiki na ushabiki na sifa za kishamba, mtu ana mwili mkubwa anasimama, ukimsikiliza anachoongea hadi unaogopa. Halafu unalipwa hela nyingi. Wabunge wanalipwa hela nyingi sana na kodi za Watanzania. Mimi si mbunge najua. Kila kitu napewa. Sidhani kama kuna mtumishi kwenye nchi hii anathaminiwa na sheria kama mbunge. Sidhani. Lakini ona yanayozungumzwa mle. Yaani hadi unachoka. Unajua mimi sometimes kukaa mle nachoka yani. Yaani unapata hasira lakini anyway unasema basi ngoja twende hivyo hivyo. Asante sana.
Sawa. Tumemaliza. Tumalizie. Rais aliahidi katiba mpya ndani ya siku 100 na pengine bunge hili lingetoa ushauri lini tuanze mchakato, uanzie wapi?
Uliona iko hivi. Yaani mimi nikwambie, ukisikiliza ile hotuba ya rais na ukasoma kile kitabu chake, unaweza ukaona namna gani ameumiza kichwa kuchakata. Mtu ameleta hoja ya katiba mpya. Kuna mtu amesimama pale kuzungumzia swala la katiba mpya na kumshauri rais tupite njia gani kuipata hiyo katiba mpya. Hakuna hata huyo. Hiyo ndo Tanzania. Hakuna hata mmoja aliyesimama kusema rais, huu mchakato wa katiba mpya. Wengi mle wanajua tukileta katiba mpya pengine hawatarudi kuwa wabunge. Sasa ule ni ubinafsi wa kishamba. Leta katiba mpya, hii nchi ni yetu sote. Rais ameleta lile kablasha limeletwa mle, tumegawiwa wote yale maelezo ya rais na msimamo wa rais. Yanarudi hivyo hivyo kwake. Kwa sababu hakuna mchango. Sisi kama wabunge mchango gani tumeadi pale? Hamna mchango tulio hadi pale mpaka sasa hivi. Yaani mimi nawaza hata yeye atakavyosema kwanza akae apokee maoni ya wabunge.